Toka kwa shemeji ambaye anakuja mpaka kwa shemeji ambaye sisi wenyewe tunafikiria yuko, lakini
Kumbe mwenye shemeji anaruka story.
mwenye kutupa shemeji anaruka story.
Nani?
Sammy G, Sammy G.
Alikuwa anahojiwa pale na Massawe Japani, anaambiwa uko na mtu, alafu akaanza kujiumauma ulimi, sema
Yeah. Yeah. Ladies are toxic.
anasema niko single, lakini unajua wakati uko na ile confidence,
Unajibu straight.
mimi nikikuuliza are you dating, why?
No. Sijapata the right one.
But yeye umeona venye alikuwa anajibu.
Yeah, I'm dating.
So you think Sammy G ako na mtu but anatudanganya?
Nafikiri Sammy G kuna watu.
Da.
Honestly, nafikiri Sammy G kuna watu.
Okay.
Ule ni star. Na ningependa sana kuona DM yake ya Facebook ama ya Instagram, whichever platform.
Okay.
Nafikiri Sammy G kuna watu.
TikTok pia tuone DM inasemaje.
So TikTok pia tuone ma DM. Nafikiri by the time alikuwa anaenda kuongea kwa show ya Massawe Japanni, ilikuwaje?
Yeah.
Moja kati ya watu wake walimpiga tukio fulani hivi serious. Na kuna moja ambaye akikupiga tukio hata kama uko na watu saba, kuna moja ambaye akikupiga una feel.
Labda utawaingiza wote tu yani. Ni kama umesalitiwa sana yani. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni kama kuna tukio fulani hivi ambalo alipitishwa.
Moja kubwa mzee. Moja kubwa.
Akasema kwamba ladies are toxic.
Hiyo wiki tu. Toxic.
Tumpigie simu ama tumuite?
Tumpigie wewe Sammy.
Ama tumuite.
Tumtafute aje.
Akuje.
Aje studio siku moja.
Aje studio tumuulize kwa nini hiyo inafikia mahali aseme kwamba toxic.
Tuongee na yeye. Ladies are toxic.
But pia kwenye ile interview ulikuwa namsikiliza akielezea mahali ambapo pali ilitokeaje, ilianzaje mpaka akakosana na Guardian.
Yeah. Tokea. Yeah. Jima na Gwanso. Ilikuwa interview nzuri. Shout out to Massawe
Mahusiano yao na Guardian yalianza kuharibika wapi?
na Guardian. Okay.
Na akawa anaelezea pale ile siku ambayo kumbe kulikuwa kuna show mbili same time.
Okay.
Kuna show ya Guardian, alafu kuna show ambayo Sammy G ameitwa Kitengela.
Okay. Kitengela. Okay. Okay.
Kwa hivyo kule Nairobi anangojwa aende ndio wakaende show.
Nakumbuka. Okay.
Kumbe kijana ameshaenda missing, ameenda Kitengela kumbe kupiga gig, ndio akuje huku pia.
Ameenda Kitengela sasa. Gig ya Kitengela ilikuwa yake.
Ilikuwa ya kwake sasa. Hii haikuwa imekuja through Guardian.
Okay, nice. Guardian, okay.
So akaona mbona mimi siende huku. Alafu
Kwa nini alikuwa na ali choose kufanya gig yake na asiende ya Guardian?
no, kuna ile reason moja pale ameitoa ya kwamba unajua the previous weekend walikuwa wametoka Kabianga University kupiga show usiku.
Okay.
Alafu fununu zinasema kwamba ile show walikuwa wameifanya, alafu kulikuwa kuna maagano ya kwamba wamekubaliana kwenye hii show utapata kiasi fulani cha hela, ambacho kwenye ile interview Sammy G alikuwa amesema kwamba walikuwa wamekubaliana apewe 30,000.
Okay. Okay.
Lakini baada ya ile show kupigika pale, inadaiwa kwamba pesa zikaenda missing.
Pesa zikaenda Seven Heaven Music.
Hakupewa hata one bob. Sasa yeye akafeel, mbona basi nikuje nikipiga show kila siku na unipatie hata one bob?
So yeye ku decide kufanya hivyo, meaning ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika.
Ya, kwa sababu unajua huwezi chukua maamuzi tu, huwezi kurupuka kwamba wewe umenikosea kosa moja alafu nikubebe hivyo mbona.
Yeah.
Kwa hivyo ni inamaanisha kwamba kuna ni msururu wa matokeo yalikuwa yuko pale, kwa sababu pia anasema kuna show nyingine ya Nairobi walikuwa wameenda, alafu jamaa akawa amepewa hela.
Yeah. Okay. Guardian sasa.
Yeah, alafu sasa si unajua yeye akawa ameenda pale kuperform akijua at the end of the day kuna kitu atapata.
Okay. Yeah. Atapata kitu.
Sasa unaona kutoka Nakuru mpaka Nairobi umeweka mafuta gari, distance, alafu accommodation, food.
Distance hiyo. Alafu msanii asafiri peke yake, utakuta kuna entourage.
Yeah, unajua kulikuwa kuna team.
Yeah.
Na by that time, by the team ilikuwa kubwa, I think watu 4 5.
Sana.
Unaona? Kwa hivyo akafeel, mbona hapa natumika sana?
Yeah.
Wacha mimi basi niende huko.
Kwa nini story kama hizi zinatokea? Kwa nini instead ya pesa kutufanya tukue close kama mabro ama kama watu ambao wanafanya biashara ya muziki, pesa ndo inatugawanya sasa?
Yeah. I think ni kukua watu open from the start.
Yeah. Yeah.
Na pia kuwe na mkataba.
Hakukuwa na mkataba kati ya Sammy na Guardian.
Hakukuwa na mkataba, ulikuwa ni mkataba wa maneno. Na nadhani pia hapo ndo makosa makubwa yalifanyika na mgogoro ukaanzia pale, kwa sababu hakuna mkataba.
So
Wewe huwezi niitisha hela, mkataba uko wapi? Hatujaandikishana mahali.
you can't hold me accountable.
Huwezi claim.
Huwezi claim kabisa. So issue ni Watu mtaani walikuwa wanajua kabisa ama walikuwa wanadhani kwamba Guardian ndo anamsimamia Sammy G, Guardian amemsign Sammy G.
Yeah. Na unajua kila mtu alikuwa na that picture kwa sababu kila mtu aliona.
Yeah.
Kwanza hakuna ule mkataba, hakuna maelewano ya jinsi gani tutafanya kazi. Kwa hivyo wewe umekuja, tuko pamoja.
Okay. Yeah.
Unaona? So
Mziki tunapiga mashows.
yeah, but mimi kulingana na mimi, alafu unajua pia kipindi na kile watu wengi walikuwa wananilaumu sana.
Wewe ulikuwa right hapo katikati.
Sana, ni kwa sababu walikuwa na feel mimi ndo chanzo.
Wewe ndo una Kwa nini wewe uwe chanzo?
Ama nimemtoa, unaona? Nikashindwa kuelewa, lakini pia nikasema kwamba kwa sasa hivi si muda mwafaka wa mimi kujieleza.
Kuongea.
Unaona, heri ninyamaze ifike wakati mwafaka wa kuongea, unaona?
Wa kuongea.
Na ndio maana nikanyamaza, tukanyamaza.
Okay.
Lakini kwa njia moja ama nyingine hawa watu watatu, kuna Guardian Angel, Sammy G, Deus Derrick, the three guys, walikuwa wamekuja kurudisha hadhi ya gospel Kenya na East Africa.
Sammy? Uh-huh. Okay. Yeah. Yeah, gospel. Yeah, of course. Mm-hmm.
Lakini ni kama hawakupambanua hii season. Hawakuielewa ya kwamba ni season ya Mungu amewaleta kwa pamoja wakaifanye kazi vizuri inavyostahili.
Wafanye kitu. Yeah.
Na ndio pale labda tamaa ikaingia pale, ubinafsi ukaingia pale, hawakuelewa, na ndio maana mgogoro ukatokea pale.
Yeah. Yeah.
Ikabidi wametengana kwa upesi sana, kwa sababu ni ndani ya mwezi ama miwili tu, na ikawa imeenda hivyo hivyo.
Yeah. Yeah. Deus bado yuko na Guardian lakini
I doubt. But maybe kwa sababu huona some events wako pamoja, so maybe yes or maybe not.
wanakuwa pamoja, yeah. Issue ni nimependa remix na issue kikubwa bado ni nimependa original because original ndio imezaa hii ambayo tunaongelea saa hizi.
Yeah, sure.
So I know wewe haukuwa behind, we haukuwa umemsign Sammy.
Na mpaka sasa sijamsaini, wana sijasaini mtu yoyote.
Haujamsign Sammy. Yeah, na haukuwa unamsimamia in one way or the other, lakini maybe uko na information ambayo unaweza ukashare na sisi ambao hatujui story sana.
Aha.
Split sheet ya ngoma ilikuwaje?
Split sheet ya nimependa remix.
YouTube ikitoka inaenda kwa nani? Because iko kwa channel ya Guardian, ikitoka inaenda kwa nani? Hizi platform zingine inaenda kwa Deus ama Sikiza inaenda kwa Sammy.
Aha. Aha.
Hii wanagawaje?
Hizo ni siri za ndani. Hizo ni siri za ndani sana, na ambazo zikijulikana zita paint some bad images kwa some.
Sana. Someone.
Yeah, so it's good, saizi mahali imefika.
Yeah.
Mimi ningewashauri wasiangalie kile kilitokea, waichukue kama funzo.
Yeah. Okay.
Unaona, wachukue kama funzo na wasameheane.
Okay.
The three guys wasameheane, na mwingine asione kama haezi shuka chini.
Yeah.
Unaona, kila mtu akuwe humble, akubali nilikosea mahali fulani, wakuje pamoja tena. Alafu wakishakuja pamoja tena watafanya vitu vingine vikubwa sana, kwa sababu tayari ilikuwa wameshaanza kutetemesha na ngoma moja tu peke yake.
Yeah. Yeah, for sure. I think mi nilikuwa natamani sana kuendelea kuwaona watatu.
Na ilikuwa ni tamanio la watu wengi sana ya kwamba the three guys waendelee kupiga injili pamoja.
Yeah. For sure.
Kwa hivyo ni warudi pamoja, wakae chini kwamba let's do business bro.
Mm-hmm. Yeah. Na this time around wakirudi pamoja, yeah, kuwa na mkataba, sema chukua hii.
Wakuwe na mkataba vizuri ya kwamba chukua wewe, zako ni hizi, zangu ni hizi, zako ni hizi.
Yeah.
It's a business.
I wanna know kama watatu wanavutana kuhusu hii ngoma, basi most likely producer ambaye alitengeneza pia kuna issue.
I know because the producer I think ni Vicky.
Vicky pia lazima anawadai pengine asemi tu. Because producer unajua producer kuna master right ya ngoma.
Itabidi sure.
Yeah.
As long as wewe umekataa kukuja into agreement na yeye, then yeye anaweza akafanya chenye anafanya ngoma, because ujuzi ni wa kwake kutengeneza masterpiece mpaka kufika pale imefika.
Yeah. Yeah mwenyewe. But point ni hiyo hiyo tu, wakae chini wabonge.
Ya wakae chini wazungumze, because Wakenya bado wanawapenda, watu wa East Africa bado wanawapenda sana, na kwa sababu hawajajua kiini kabisa.
Bado kuna chance ya wao kurudi kufanya for sure, yeah. Sana. Yeah.
Unajua yenye yanaongelelewa huku nje ni yale ya juu juu, lakini kuna ule ukweli wa pale ndani ambao only the three people wanajua ukweli.
Yeah. The three of them ndo wanajua.
Yenye saizi ukikaa na Guardian ataongea, lakini hatafika kwenye kilindi.
Yeah. Yeah.
Ukiongea na Deus hatafika kwenye kilindi. Ukiongea na Sammy hatafika kwenye kilindi.
Yeah, yeah.
Lakini hao wenyewe kwa akili zao wanajua kwamba Kuna mahali fulani tulikosea.
Yeah.
Kwa hivyo ni wao watatu sasa waje tena wakae chini tena waongee,
Waongee. Waambiane ukweli, waanze upya tena.
washauriane tena, na pia kukuwe na advisors kwenye hiyo group.
Yeah.
And I think wakifanya hivyo watakuwa wamefanya kitu chingine cha busara sana.
Yeah.
Na hata leo ama kesho wakisema kwamba we are doing this because of Christ, because waliwekwa pamoja kwa ajili ya mission ya Christ.
Itakuwa. Better. Mission ya na hawajaimaliza. Mimi na feel hawajaianza hata.
Hawajaimaliza, hata hawajaianza.
Yeah.
Ile ilikuwa